Sasa mimi niliolewa na miaka 15, nikapata watoto watano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile ndoa nilipigwa sana, nilikuwa nateswa sana, nikaamua kuondoka ambapo nikakuja Kangemi, juu tulikuwa naishi hapa Kinoo.
Mm. Mm. Mm.
Nikakuja Kangemi, nilirudi tena nikapata mwanaume mwingine na nikazaa tena watoto wawili.
Mm.
Tena ameanza kunitesa mpaka amefika mahali sasa ananipiga.
Mkiangalia mwanadada amekuja kwa ofisi yangu akiniomba kwamba nimtafutie mtu, nimeweke hata kwa platform yangu, kama kuna mtu atamuona amfeel, ampatie kazi hata kama ni ya nyumba aweze kulea watoto wake. Na pia kama unaweza msaidia kwa hiyo namba amepeana hapo, mtumie hata pesa 2,000 alipe hiyo rent. Tutashukuru kwa sababu mimi sina hiyo uwezo kwa sasa, but the only thing naweza mpatia ni hiyo platform yangu, Wakenya wenzake wamfeel. Unakaa wapi?
Nakaa Kangemi,
Anakaa Kangemi. Area gani Kangemi?
nakaa pale makaburini.
Makaburini.
Eh.
Sawa, mimi nitakupatia platform ile umesema, someone may come through. Huwezi jua, maybe ni Mungu alipanga ukuje hapa.
Mimi nimelelewa maisha ya
Mm.
background yani ya umaskini, si yani background iko na pesa.
Mm.
So mimi sikufanikiwa kusoma.
Mm.
Sisi wote kwetu hakuna mtu alisoma akamaliza shule.
Mm. Mm.
Sasa mimi kila mtu alitawanyika.
Mm. Mm.
Baba yetu aliishi kutupiga, kututesa.
Mm. Mm.
Tukifanya tulikuwa nachuna majani chai, tumezaliwa hii place ya majani chai.
Wapi hapo?
Hii side ya huku nini Kidhumu huko Kawangenye, hizo side za Kanunga huko.
Kiambu.
Eh, huko ndo tulikuwa naishi.
Mhm.
Sasa baba yetu alikuwa anachukua pesa anaenda kukunywa.
Mm. Mm.
Sasa hakutusomesha.
Mm.
Mimi ni na mamangu, mi ndo nilikuwa mdogo sasa kwa hao wengine, nilikuwa namba 5.
Mm. Mm.
So mamangu alikuwa akipigwa mara nyingi, alikuwa anaendanga na mimi ushago kwetu ni Kitale.
So ulikuwa unataka usaidizi upi?
Sasa mimi niliolewa na miaka 15, nikapata watoto watano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile ndoa nilipigwa sana, nilikuwa nateswa sana, nikaamua kuondoka.
Mm. Mm.
Ambapo niliondoka na watoto wawili wasichana, miezi 4 na miaka 6.
Mm. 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 Mm.
Wakati niondoka niliacha vijana watatu,
Mm.
nikakuja Kangemi, juu tulikuwa naishi hapa Kinoo.
Mm.
Nikakuja Kangemi nione kama naweza pata usaidizi, nipate kazi, nianze kuchukua wale watoto wengine niwalee.
Mm. Mm.
So sikufanikiwa, yani nikawa nafanya vibarua. Mimi kazi yangu ni vibarua za kufua.
Mm.
Juu sasa mimi sikusoma, hakuna kazi ingine naweza fanya. Na tena sina kitambulisho, hata nikienda kutafuta kazi kwa Wahindi wananiambianga niwape kitambulisho.
Mm. Mm.
Sina hiyo kitambulisho, sijachukua hiyo kitambulisho.
Sichukue kitambulisho.
Sina hata birth certificate. Na tangu nitoke nyumbani sijaifanikiwa kupata hata pesa kurudi nyumbani kwetu.
Ulizaliwa wapi? Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kitale.
Mm. Na wazazi wako wako wapi? Babako, mamako?
Babangu alikufa, mamangu ndiye ako.
Mamako akupatie kitambulisho yake, chukulia kitambulisho tusaidie. Mm.
Sasa shida ni ati sijaipata hata pesa ya kurudi nyumbani.
Mm.
Ananiambianga nirudi niende nikachukue kitambulisho huko, lakini sijaipata.
Mm.
Sasa nilirudi tena nikapata mwanaume mwingine na nikazaa tena watoto wawili.
Mm.
Tena ameanza kunitesa mpaka amefika mahali sasa ananipiga. Na aishi kwa nyumba yenye mimi naishi, anaishi nyumba yake kivyake.
Mm.
Na sasa
Mm.
hii nyumba mama yake tu ndiye aliamua kuwa alipenge nyumba, na saa ingine anatunulia chakula, na hizo zingine mi mwenyewe najitafutia.
Mm. Mm. Mm.
Saa zingine akifikiria kuja alete 200 anaweka anaenda, ama hata saa ingine akifikiria alete chakula yenye imepikwa analeta anaweka hapo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nimeona nateseka kwa sababu wale watoto wangu wale wasichana, nilipandisha yule mkubwa gari nikampeleka nyumbani akakae na mama yangu.
Mm. Mm.
Na sasa yule msichana sahii hasomi kwa sababu mamangu ndiye ile hiyo wakati kabla nipate hao watoto nilikuwa nasaidia pesa kidogo, unaona.
Mm. Mm.
Lakini sasa venye nilianza kupata hao watoto, pesa yote napata nashughulikia hao watoto. Kuna mwenye sahii kuna miaka 2, na sasa yule msichana nilibakingi na yeye mwenye alikuwa na yule miezi 4, sahii ako na miaka nenda miaka 6.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nashughulikia watoto, so huyo mtoto hata simsomeshi, unaona.
So leo ulikuwa unataka usaidizi upi? Kwa sababu pia mimi nataka nifanye kazi. Umenipata kwa ofisi, unataka usaidizi upi?
Mimi usaidizi yenye ningependa nipate mtu anaweza nisaidia Nipate hata nyumba, kwa sababu kama ile nyumba huyo mama amesema hata ilipa.
Mm. Mm.
Na sasa saa hii last month ililipwa 2,000, imebaki 1,000. Hii mwezi haijalipwa, hiyo ni 4,000. Sasa leo nimeenda kuuliza kama imelipwa, akasema nyumba haijalipwa. Na jana last time alikuwa ameniambia mjipange mtoke kwa hii nyumba. Na kuna pia last year kuna wakati nimelala nje na watoto siku kadhaa kwa malls, nilikuwa naenda naomba napewa mahali ya kulala usiku, naamka asubuhi. Sasa naona tena nikirudi tena kwa ile hali ya kulala tena nje.
Na unaweza fanya kazi ya nyumba, maybe mtu akupatie kazi ya nyumba umfanyie basi.
Hakuna kazi yenye siwezi fanya mimi.
Mtu anataka kukupata ndiye akupee kazi, anakupata aje?
Nitafanya kazi bora watoto wangu
Kazi ya nyumba.
Niko na simu.
Ehe, namba yako ya simu ni 07
07 96 33
96 33
87 ya 78.
87 78. Hebu rudia namba ya simu so that nikuweke maybe kwa platform yangu, hiyo ndio unaweza saidiwa.
07
Mimi sina hiyo uwezo. Yenye iko na M-Pesa, maybe mtu anaweza kutumia hata hiyo rent yako ni 07 ya Safaricom.
07 96 33 78 53.
07 96 33 78 53. Hiyo ndio namba yako ya Safaricom.
Eh,
Yenye mtu atakupigia kupata kupea kazi nayo.
Eh.
Unaweza fanya kazi ya nyumba.
Eh, yoyote yenye mtu atanipenda fanya, bora watoto wangu wasipitie ile maisha yenye mimi nimepitia. Wasidharauliwe kama venye mimi nimedharauliwa na kutukanwa na watu na kuambiwa mimi si age, si klasi yao.
Sawa, nimekusikia.
Nimekutafuta sana kwa maana hata kukuja hapa nilikuwa nafikiria maybe nitazuiwa na polisi huko chini juu sina kitambulisho ya kuingia ama kuna appointment, nilikuwa nafikiria hivyo.
Na pia yule anaweza msaidia vile atapata kitambulisho, tafadhali mpigie kwa hiyo namba yenye tutapeana hapo kwenye mtandao. Asante.